Yule jini alipotupa jicho akamwona Mazinge. Sasa Mazinge alikuwa amesimama mguu mmoja kaeka kulia, mwingine kaeka kushoto. Jini asipeleke kwenye uvungu, Mazinge aliruka, alikimbia. Ndio siku nilithibitisha, nikaona kweli babu ana mbio, sio mzee. Yule pale unacheza na majini leo. Jini kapeleka mkono, anajua mwenyewe Mazinge. Mfikiri baadaye muulizeni, eti babu anataka kushika wapi? Usifanye kazi masiala. Kuna watu wana mashetani ambaye yamewahangaisha. Tena unajua kuna mashetani mengine ya kijini yamewafilisi watu mpaka mali. Wallahi wa billahi, kuna wakina mama leo jinsi wanavyohangaika kwa mashetani na majini wanavyohangaisha, zile pesa ambazo wamezitumia kwenye matibabu kuhangaika huku na huku na huku, wallahi anaweza akajenga nyumba hata tatu. Ukienda kwa huyu 500,000, ukija kwa huyu 300,000, ukienda kwa yule 150,000, umeenda kwa huyu laki. Sasa unahangaika, ukija kupiga hesabu kama unatulia milioni 70. Haupati vibanda viwili hapa kwenu unaposongea, unapata upati. Sasa kuna mashetani wengine wa kijini wana tabia, wakati ndo mmekaa kwenye sitting room namna hii, unamsikia anaanza kuinuka, anaanza ajinyosha, unasikia viungo, alafu anaanza asere ile sasa tu asalamu alaykum imeisha, anaianzia mbali asalamu alaykum. Ndiye mnaanza kafika Sharifu, Sharifu kaingia. Jamani, jitahidi, unasikia kwanza tu majifunike, jifunike ushungi, kaingia Sharifu. Alafu anaanza yule shetani, Mwajuma haujaswali. Wallahi mashetani. Sasa haya yote ni aina ya mashida ambayo watu wanapitia. La taknatu, usikate tamaa, na usiseme umemaliza mashehe, na usiseme umemaliza matibabu. Ipo siku ambayo Allah ameipanga isiyokuwa na jina. Allah subhanahu wa ta'ala atafanya maajabu yake. Nabii Allah Ayub, Mungu anasema nini? Wa Ayyuba idh nada rabbahu anni massani ad-durr anni massani ad-durr wa anta arhamur rahimin fastajabna lahu fakashafna ma bihi min durrin wa atainahu ahlahu wa mithlahum وآتيناه أهله ومثلهم معهم رحمة من عندنا وذكرى للعابدين. Nabii Allah Ayubu aliugua vipi? Si ni shetani alimletea maradhi, ni jini. Na Mtume anasema ash-shaytanu yajri min ibni adam majri dam, majini wanatembea katika miili ya wanadamu kupitia ile mishipa ya damu, wanazunguka mule. Yeye huyo kaingia kwenye mishipa ya damu yako, kaingia pale, katokea pale. Wataalamu wanakuambia kuna mishipa more than 10,000 capillaries in human body, zaidi ya mishipa 10,000. Ile midogo midogo inaitwa capillaries, maana kuna arteries, arterioles and capillaries. Kuna aorta, superior vena cava, posterior vena cava, anterior vena cava, pulmonary artery and pulmonary vein and mingine mingine. Sasa haya yote ni kwamba usikate tamaa kwa kuwa wewe umesumbuliwa na majini kwa muda mrefu, usikate tamaa. Kuna watu leo ni Waislamu walikuwa na imani zao nzuri, lakini majini wamewabadilisha imani zao. Wallahi billahi, wako wakina mama hapa wanasumbuliwa na maradhi ya kishetani wale majini. Mwanamke hajawahi maishani mwake kufika makaburini, lakini kashaenda kuogeshwa maji mpaka makaburini kwa sababu ya maradhi. Unamkuta mtu anamwambia, wewe tiba yako itakuwa leo saa 6 usiku, tukutane makaburi yale ya zamani kule. Unamkuta mama wa watu saa 6 usiku yuko kokoro kokoro. Wapi? Naenda mwanangu kutafuta tiba, mimi nishangaika sana mimi. Mwanamke akifika pale anaambiwa haya, toa hizo nguo zako, anatoa. Usiku huo sina shida, anaambiwa achukua ikaniki jifunge, anachukua kaniki anajifunga. Alafu jamaa anamwambia kaa hapo kwenye hilo kaburi. Anakaa kwenye kaburi. Tena anakwambia hili ni kaburi la mwenda wazimu, tumelitafuta sana hili kaburi. Na wanakuwa na makaburi yao kufanyia kazi zao, wanajua hawa watu. Makaburi ya Waislamu si hatulindilini. Wenzetu wale wengine wale makaburi yao kuna walinzi wanalinda. Huwezi kuingia hivi hivi kirahisi rahisi. Lakini Waislamu sisi tukishazika hao tumeondoka. Huku nyuma kuna mambo yanafanyika mazito.
Watu walikuwa na imani zao, lakini walipelekwa kwa sababu ya matatizo. Na mimi hupenda kusema ya kwamba Waislamu tusiwe na tabia sana ya kuwasema sana watu, mbona mnafanya hivyo, mbona nyinyi mnaenda kule? Wewe hujapata shida wewe. Kuna watu wamekwenda si kupenda kwao kutokana na matatizo. Ndio maana Mwenyezi Mungu anasema qul ya ibadi alladhina asrafu, wale ambao wamedhulumu nafsi zao katika mambo mbalimbali, la taqnatu min rahmatillah, usikate tamaa katika rehema za Allah. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, Allah anasamehe madhambi yote. Kama wewe ushawahi kuwa mchawi, acha uchawi, rudi kwa Mwenyezi Mungu na Allah atakusamehe. Kuna watu wanaroga, kuna wengine wako hapa hawajaja kwa ajili ya muhadhara, wamekuja hapa kwa sababu wamekuta kuna watu ambao wamehudhuria mkutano huu. Watu hawa wanawasumbua wao usiku, wanaenda nao kwenye majambo yao, wanajua wakienda kwenye ile muhadhara huenda zikasomwa dua, zile dua ikawa sababu ya yule mtu au mtu wetu kupona. Kwa hiyo mtu anakuja hapa kwa ajili ya kuzuia ili mtu asipone. Huku shekhe anasema Allahumma anta rabbuna la ilaha illa anta, watu amin, yuko chini kule. Na unajua wachawi wana ngoma zao. Niache hiyo. Naipiga. Umeninyanyasa sana wewe shaka. Wachawi wana ngoma zao. Wallahi nakwambia wachawi wana ngoma zao zinapigwa. Ngoma hiyo inapigwa hapo hapo ulipokaa wewe hapo. Na unapita njia hii hapo hiyo kokoro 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 kokoro. Unaenda unapita ngoma, wanapiga ngoma hapo na wewe pale uisikii. Lakini ngoma hiyo inatoka inakwenda mpaka Njombe. Mchawi wa Njombe anaisikia kule. Basi mchawi kule anasikia pale inagonga, anaamka huyo, anachukua kifaa chake, anatua mpaka hapa kwenye shughuli, kikao maalum au kwenye shughuli zao wanazozifanya. Na wakati huo haijalishi, mchawi anaweza akawa mtu wa aina yoyote yule. Ukamkuta mtu anavaa nikabu au mtu anamjuba, wallahi mchana anamjuba, anafika mpaka hapa, akitembea kwenye soko kule, vumbi lote la sokoni, kokoro kokoro, puka puka, jamani, tena akiwakuta anasikia asalamu alaykum wenzangu, jamani, hamjambo, wallahi hamzi wazima hapa, oh la ilaha illallah, nikae chini ni Mola, Allahu akbar, Mola, subhanallah, uongo mtupu. Usiku yumo kwenye makundi. Kuna wengine mashehe, tena mtu sio ajabu kamkuta sasa shehe kabisa yuko msikitini. Tena wale ngoma yao ni ajabu, ngoma ile ikiwekwa inawekwa katikati, alafu wanazunguka raundi namna hii, wanazunguka ngoma ya katikati, alafu ile sehemu yao huwa kuna na moto huo unawasha pale, kuna moto unawaka pale. Basi ile ngoma anapiga mwanamume. Filimbi, wana filimbi. Filimbi ni sehemu za siri za mwanaume. Sasa wewe jifikirie wachawi walivyokuwa na roho ngumu, na wanaume tunatofautiana, kuna wafupi, kuna warefu, kuna wembamba, kuna weusi, kuna weupe. Tunatofautiana. Kuna watu wengine masha Allah, na kuna wengine mtihani. Kuna watu wengine bodaboda ile akipanda tu akifaa tu ile limezima. Sinaeleweka vizuri au sieleweki? Mnanielewa nyie? Hebu ngoja sijui. Wakina mama mnanielewa vizuri akina mama? Hebu unanielewa mkono juu nione. Waone mikono yao. Wanaelewa haraka mambo hayo hawa. Mambo haya mengine haya. Sasa ngoma inapigwa pale. Tena wanazunguka duara namna hii. Alafu iko katikati ile ngoma ndio inapigwa pale. Basi wakicheza wale ngoma yao wanageuka hivi. Yaani wanakuja kinyume nyume, alafu wanaenda kimbele mbele. Kwa kitu ile, alafu wako nusu hapo wako uchi ujue. Wamefunika funika vijidude tu pa pa huku juu kote hamna kitu. Usoni wamepaka masizi na makaa. Lengo na makusudia kupaka masizi, wakati mwingine lile jambo linaharibikaga kama pika sehemu pengine mmezidiwa nguvu, ngoma inakataa. Kwa hiyo unapopaka yale masizi, maana yake ni kupoteza ghafla. Inawezekana wakakukuta ghafla, Mama Juma ndo wewe, kumbe ndio unakuta mtu anapaka yale masizi kwa ile ndio ukimfumania ghafla, unaanza kumwangalia huyu, mbona kama anafanana na jirani yangu huyu. Wana akili wachawi, ni wanasayansi wale. Basi ile ngoma inapigwa pale. Basi wanacheza kwa hiyo, wanazunguka pale, wanakwenda mbele na wanarudi kwa nyume nyume. Aye au aye au aye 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 mwaige mwe.
Sasa haijalishi pale kwenye lile kundi kuna kila aina ya binadamu. Kuna wengine msikitini wanaswalisha maimamu kabisa, imamu kabisa msikitini kaenda kusema. Akifika msikitini pale watoto wanakaa wanasema kaingia kidume huyo. Utamsikia istawu sufufakum wasuddu al-khalal. Tena mwingine ana mswaki, anagonga mswaki analo hapa. Istawu sufufakum wasuddu al-khalal. Atimu safa al-awwal fal-awwal. Hadu baina al-manaqib wal aqdam istawu. Basi nyinyi pale ndio mnakaa pale. Mnapanga safu. Sasa msikilize wakati anapowaswalisha. Utasema huyu tukifa peponi tunaondoka sasa hivi. Maana ile Allahu Akbar tu baada ya kusema tu Allahu Akbar lazima itilie matashididi, mashadda shadda, vitisho. Nyie muone mcha Mungu mtu peponi. Utamsikia Allahu Akbar. Nyie nyuma mnasema Allahu Akbar, ili mambo langu navyolikubali. Anakutwangia alhamdu. Bismillah, so bismillahir rahmanir rahim. Nyepesi tu. Ana akasema bismillahir rahmanir rahim. Vitisho. Bismillahir rahmanir rahim. Nyinyi mko nyuma kule nini? Alhamdulillahi rabbil alamin. Hapo lazima kupelekeni juu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Basi wewe kule nyuma visigino vinainuka kwenye ardhi, tafikiri springi za boda boda. Alhamdulillahi rabbil alamin. Basi wewe kule nyuma alamin. Unamfuata juu. Arrahmanir Rahim. Wewe unajua kwenye swala mtu anasimama kwenye swala wakati anamfuata imamu kule unamkuta mtu naye anatikisa kichwa. Si anafanyika yanafanyika yafanyiki. Basi Arrahmanir Rahim. Basi wewe kule Rahim Maliki yaumiddin. Basi na wewe nyuma kule mbichwa. Iyyaka na'budu wa basi hapa akifika maeneo hayo wa iya, basi na wewe kule nyuma kule unasimka iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim. Hapo mbele sasa siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala anaianzia chini wala basi wewe nyuma kule amin. Ngoja amalize swala ni mwanaume. Salamu alaikum wa rahmatullah. Salamu alaikum wa rahmatullah. Rabbana tafir. Kamaliza. Saa 6 usiku ikipiga kule na yeye imamu namkuta kule aye oh, aye oh, aye aye. Lakini sio wote. Kuna wengine mashallah, jamani, tunasema ukweli. Sasa haijalishi wewe unataabika namna gani, mashida mangapi, la taknatu min rahmatillah, usikate tamaa katika rehema za Mwenyezi Mungu. Allah ipo siku ameipanga ya kwako, ambaye siku itakuwa na mafanikio yako.